Of course kila mtu anafurahi, kila mtu anafurahi, maana hapo sawa angalau. Maana sasa ni saa ya kufungulia mbwa wang'ate mtu, si ndio eh? Unajua safari hii sisi Ufufuo na Uzima hatujachokoza mtu. Hatujachokoza mtu, ila tumechokozwa, si unajua tena. Lakini pia najua nataka ujue kwamba hii sauti ningependa ipungue hapa madhabahuni. Reduce, punguza tu, watu watasikia tu. Najua mko excited, lakini punguza tu sauti. Fanya ile ya siku zote, madhabahuni hapa ipungue. Asante sana. Kwa hiyo asante, sauti hiyo iko sawa sasa. Lakini nataka niwaambie, naomba nisikilize kwa makini sana, kwa sababu najua kila mtu anapenda kusikia nini kimetokea. Na mimi sitaanza na mahubiri kwanza. Sasa hebu msishangilie kwanza, halafu mnisikilize. Sitaanza na mahubiri kwanza, lakini nitaanza na kuwafafanulia nini kimetokea. Sasa naomba mwe watulivu, msishangilie kwanza, ili niwape ufafanuzi yakini. Kama nilivyosema kwamba Ufufuo na Uzima tumechokozwa, lakini haijachokozwa Ufufuo na Uzima tu, taifa limechokozwa. Leo wewe unafurahi kuniona mimi niko hapa, lakini kuna wengine nimewaacha kule ambao bila shaka wao hawana sauti kama mimi. Sasa mimi nitakuwa sauti yao. Sasa kuna watu wanaweza kufurahi kwa sababu baba yao amerudi hapa, lakini furaha haijakamilika kama kuna wengine ambao na wao wameonewa kama mimi bado wako pale. Furaha haijawa kamili bado. Na mtu yeyote mwenye akili timamu, you cannot rejoice because you are free when your neighbor is bound. Huwezi kufurahi uko huru wakati jirani yako ana matatizo. Ninaomba mnisikilize nielezee hatua kwa hatua nini kimetokea. Jumatano iliyopita, kwa utaratibu wa makanisa yetu, nilikuwa nimepanga ziara ya kutembelea makanisa yetu yote mkoa wa Dodoma. Nilipanga nianze na Mpwapwa, niende Chamwino, niende Dodoma, niende Bahi, niende Mtela, niende Kondoa, niende Kongwa, wilaya zote za Dodoma ambazo tuna makanisa. Kama unavyojua tuna makanisa 400 na sehemu Tanzania yote na makanisa zaidi ya 300 nje ya nchi. Niliamua nifanye ziara hiyo kwa helikopta ili kunirahisishia kazi, kwamba naweza kuondoka Dar es Salaam Jumatano nikatembelea mkoa wote, baadaye nikarudi nikiwa sijachoka sana. Sasa nilipoondoka hiyo Jumatano, nikaondoka tukaruka na mapilot wetu wawili kuelekea Mpwapwa. Tulianzia Mpwapwa. Tukafika Mpwapwa pale, tukatua, of course tulipotua tukapokelewa na watu wengi sana pale. Baada ya kupokelewa nikatoka, nilikuwa sifanyi mkutano wowote. Lengo langu ni kuwatembelea wachungaji wangu, niwaone wako salama na familia zao na kanisa. Nikatua pale, nikaenda moja kwa moja mpaka kanisani, nikaenda nyumbani kwa mchungaji nikawasalimia. Nikaondoka dakika kama 40 hivi, nikaondoka sasa ninaelekea tena kwenda Chamwino.
Nilipokuwa juu ya helikopta nikasikia sasa tangazo, bwana kule Dar es Salaam Makonda kakutaja. Najua kwenye helikopta yetu unaweza kusikia matangazo. Nikamwambia pilot, ili zege hii iende vizuri, badala ya kuelekea kwenda Dodoma, tukatue Dodoma tujaze mafuta turudi Dar es Salaam. Kwa sababu kama mtu amekutaja halafu mimi naelekea kule mikoani nafanya shughuli za Mungu, watu hawataelewa. Unaweza ukafika mahala fulani ukaangukia kwenye mikono ya mtu mjinga asiyeelewa, akakutendea vibaya kwa sababu amesikia mtu fulani amekutaja. Kwa hiyo nikachukua maamuzi ya kufuta safari. Kwa hiyo nikaenda mpaka Dodoma mjini, lakini nikaona kabla sijafuta safari, kwa sababu sasa nimetajwa, niende nikamwone RPC wa Dodoma. Nikashuka pale tukaenda mpaka kwa RPC wa Dodoma, nikamwambia nitaka kufanya ziara ya kidini ndani ya jimbo la Dodoma, mkoa wa Dodoma, lakini nimeahirisha kwa sababu umesikia mwenyewe, naamua kurudi Dar es Salaam. Nikarudi Dar es Salaam, nikatua hapo Seacliff, nikaenda nyumbani. Usiku mzima nilikuwa na tafakari kwamba kwa nini mkuu wa mkoa ameamua kufanya hivyo kwa mtu wa aina yangu, kwa sababu wale wote aliowataja ni wafanyabiashara na wanasiasa. Mle ndani mchungaji au askofu ni mimi peke yangu. Nikajiuliza kwa nini ametaja mtu wa aina yangu na anajua mimi ni mtu wa aina fulani, kwa nini? Nikatafakari usiku mambo fulani fulani ambayo yanaweza kumfanya akasema hivyo. Nikagundua machache ambayo mengine sitayasema kwa sababu ya jinsi yalivyo mazito, nitayafikisha kwenye mamlaka husika. Lakini ile siku ya Alhamisi nikaona nionaye na maaskofu, kwa sababu sasa maaskofu wengi wa kanisa Katoliki, wa Anglican, wa Lutheran wakawa wananipigia simu, wanataka kujua nini kimetokea. Halikuwa lengo langu kuongea na media au kuongea na wanahabari, lakini nikaja hapa kanisani kukutana na maaskofu wa madhehebu mbalimbali na wachungaji na maaskofu waangalizi wa kanisa letu. Tuna maaskofu 25 wa majimbo na tuna waangalizi wa division wilaya zote na tarafa zote. Sasa jambo hilo likitokea linakuwa kama virus, linaporomoka kwenda mpaka kule chini. Bahati mbaya au bahati nzuri, Mungu ametusaidia kwa neema yake na kwa huruma yake. Kutokea hapa Dar es Salaam, can you imagine, tumeanza makanisa Ulaya yote, nchi 22 za Ulaya, Japan, Marekani na sehemu mbalimbali. Na bahati mbaya wachungaji wake ni wazungu ambao wako chini yangu. Sasa habari zimekwenda duniani kote, jamani, yule kiongozi wenu Mwafrika wa Tanzania ametajwa. Kwa hiyo ikawa ni kama virus imeenda nchi nzima. Lakini mimi nikajitahidi kuwa calm, imara na nikiwa focused, kwa sababu najua kweli ni Mungu na Mungu huwezi kumtenga Mungu na kweli. Nikaja hapa Alhamisi kama kwenye saa 5 hivi, nikawafafanulia mambo machache kidogo, na baadaye nikasema Mheshimiwa RC amesema watu waende Ijumaa, lakini mimi nimekatisha safari. Nilikuwa kule Dodoma nafanya shughuli zangu, niende leo nikamwone leo. Baada ya kumaliza kuongea na nyinyi hapa, nikaondoka moja kwa moja mpaka Central Police. Nataka sasa niwaelezee nini kilitokea nilipokwenda Central Police. Nitawaelezea moja baada ya jingine. Kuna yale mambo ya ndani sana, nitayaelezea kwa juu juu ili niweke akiba zingine kwa ajili ya siku za usoni, lakini nisikilize kwa makini sana. Baadaye nikaenda moja kwa moja mpaka kwa Kamanda Sirro. Bahati nzuri nikamkuta Yusufu Manji ambaye naye alikuwa ametajwa, amefika pale. Sijawahi kufahamiana na yeye, simfahamu kabisa, sijawahi kukutana na yeye kwa sababu hakuna mahali mimi na yeye tunaweza kukutana. Mimi ni mchungaji, yeye ni mfanyabiashara. Ah, wewe ndio askofu? Ndiyo ni mimi. Ah, wewe ndio Manji? Ndiyo ni mimi. Na kuona wewe kwenye Yanga na kusikia na wewe namna hiyo. Sema basi tukamuona Sirro. Sirro akatuambia, bwana, kama ulivyosikia ndio hivyo. Nikamwelezea mimi Sirro mambo machache ambayo nataka nikuelezee wewe. Mimi kwenye kweli hunitoi. Nikamwelezea Kamanda Sirro mambo machache kamanda, ambayo ni vizuri kujua kwamba kuna hatari iko mbele. Kama utaniruhusu niongee kwa uhuru, nikatumia maneno haya, kama utaniruhusu niongee kwa uhuru, kuna hatari iko mbele. Nikamwambia jaribu kufikiria wewe, siku ile mnakabidhi mitambo ya TANESCO, waziri mkuu alikuwepo ambaye ndiyo mkuu wa shughuli za serikali. Mkuu wa mkoa akasema shisha ilikuwa imeondoka Dar es Salaam, Lakini na mkoti mkuu wa mkoa, lakini nimepita kule nimesikia shisha imerudi tena. Nilipowauliza wale wauza shisha wakasema wameruhusiwa na waziri mkuu. Anamwambia waziri mkuu. Kwa maneno mengine mimi namwambia Sirro, kwa maneno mengine huyu alisema kwamba waziri mkuu ambaye ndio mkuu wa shughuli za serikali ndiye ameruhusu shisha. Kwa maneno mengine shisha imeruhusiwa na serikali kwa mujibu wa Makonda. Kamwambia Mheshimiwa Sirro, maneno haya ni hatari sana. Ni hatari kwa serikali ya Mheshimiwa Rais na ni hatari sana kwa huyu kijana. Kwa sababu waziri mkuu ni mkuu wake wa kazi. Kama alikuwa ameona waziri mkuu ameruhusu shisha, alitakiwa aende kwenye ofisi ya waziri mkuu. Hakutakiwa azungumze kwenye television kwenye tukio tofauti. Bahati nzuri waziri mkuu ni mtu mwenye hekima. Hebu tumpigie makofi waziri mkuu. Mimi namwadimaya sana waziri mkuu. Waziri mkuu akareact akasema, pamoja na kwamba Mheshimiwa RC umechomeka chomeka mambo yako humo ndani, lakini wewe lazima usikilize maelekezo. Nikaanza kuwaza, namwambia Sirro, unaona huyu mtu anamtuhumu waziri mkuu kwamba ameruhusu shisha. Waziri mkuu ndio mkuu wa shughuli za serikali, maana yake anatuhumu serikali bila kujua. Nikamwambia cha pili, Mheshimiwa Sirro, huyu bwana akasema hawa wafanyabiashara wa shisha wanatoa milioni 5-5. Bila shaka hizi milioni 5-5 zimekwenda pia kwa Sirro. Akakwambia wewe Sirro, akasema milioni 5-5 zimekuja pia kwako. Jambo hili ni hatari kwa sababu analisema kwenye television wakati mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa baraza la ulinzi na usalama la mkoa na Kamanda Sirro ndio katibu wake. Katibu wake, yani wanakaa pamoja kwenye baraza la ulinzi na usalama la mkoa. Mwenyekiti ni mkuu wa mkoa, katibu ni Kamanda Sirro. Sasa ikiwa ni kweli kwamba mkuu wa mkoa alikuwa anamtuhumu Kamanda Sirro amepokea hizo fedha, kwa nini asimwambie kwenye baraza la wao? Kwa nini asimwambie kwenye baraza hilo, amwambie kwenye media? Kwa nini? Nikamwambia Sirro, kwa nini asikwambie kwenye lile baraza lenu kwamba nakusikia katibu wangu wewe ndiye unaongoza? Kwa nini akwambie kwenye media? Nikamwambia dhumuni la mheshimiwa mkuu wa mkoa sio kushindana madawa ya kulevya. Dhumuni lake ni kuharibu baadhi ya majina ya watu kwa sababu ya lengo analolijua yeye mwenyewe. Nikamwambia Kamanda Sirro, mimi nimekwambia hayo, sitaki uyapokee uyakubali, lakini mimi nimekwambia hayo. Tuendelee sasa na ulichoniitia. Bahati nzuri akasema kwamba sasa kwa kweli mambo haya lazima tufuatilie. Nikasema mimi nitawapa ushirikiano wote mnaotaka ili kusudi swala hili lijulikane. Kwa hiyo akasema wewe na Manji tunakwenda kuwapima kwa mkemia mkuu, mkapimwe. Nikasema mimi niko tayari. Na mimi ndani yangu kwenye kupima, hata ukiona pombe, hata ukiona sigara, andika umeona madawa ya kulevya. Kwa sababu mimi sijawahi kunywa pombe tangu kuzaliwa, sijawahi kuvuta sigara tangu kuzaliwa, sijawahi kwenda disco tangu kuzaliwa. Bahati mbaya labda wangesema wasaidizi wangu ambao wamepita kwenye mambo mengi, lakini sijapita kwenye mambo mengi. Nimezaliwa kijijini, nikiwa nimemaliza darasa la 7 nikaugua miaka 6, nikapona, nikaenda shule, shuleni mchungaji. Sijawahi kwenda disco, sijawahi kuonja pombe ama ya kienyeji ama sio kunywa, kuonja. Sijawahi kuvuta sigara ama ya kienyeji, sijawahi. Kwa hiyo nikamwambia twendeni kwa mkemia, pima, ukiona hata sigara, ukiona hata pombe, wewe andika umeona madawa ya kulevya. Kwa hiyo mimi na mheshimiwa Manji tukaingizwa kwenye gari maalum moja kwa moja mpaka kwa mkemia mkuu wa serikali. Tukafika kule kwa mkemia mkuu wa serikali, wakatoa sample zote. Wakachukua sample wapime, wahakikishe wapime. Nashukuru kwamba bila shaka watu wa ofisi ya rais, sina uhakika, lakini bila shaka watu wa ofisi ya rais walikuwa wameingilia kati, wanataka wajue ukweli bila shaka, kwa sababu wale watu waliokuwa wanapima hawakuwa wanafanya feki, walikuwa wanapima kwa uwazi kabisa. Tupime kwa uwazi kabisa, tuelewe kwa uwazi kabisa. Yani zoezi walikuwa wanafanya kwa uwazi, sio kwamba walikuwa wanafanya kificho ficho, kwa uwazi. Wakapima, maliza kupima vitu vyote, majibu hamna kitu, hamna chochote. Majibu hamna chochote, majibu hamna chochote. Baadaye wakasema kwamba tukasachi na nyumbani kwako. Nikamwambia twendeni, twendeni kabla hata hamjamjulisha mtu, twendeni usiku huu. Tukaondoka usiku huo mpaka nyumbani kwangu na askari wa kutosha. Nitakuja kuambia baadaye Naomba mtu asiwalaumu jeshi la polisi. Naomba usiwalaumu jeshi la polisi, nitakwambia baadaye kwa nini usiwalaumu. Ninaomba watu wawili, institution mbili ambazo usizilaumu. Kwanza, usilaumu jeshi la polisi, halafu usilaumu ofisi ya rais. Narudia tena, usilaumu jeshi la polisi na usilaumu ofisi ya rais. Ni kiumbe mmoja tu ameingilia kati hapo anayesababisha maneno haya yote. Hii siyo ishu ya kiserikali, ni ishu ya kiumbe. Narudia tena, kuna mambo mawili ambayo usilaumu. Usilaumu utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais wala ofisi ya rais, hawahusiki na hili. Usilaumu jeshi la polisi, nitakuelezea baadaye kwa nini usilaumu, hawahusiki na hili. Isipokuwa tu kuna shughuli za kiumbe mmoja kwa makusudi yake, ama kwa kujua, ama kwa kutokujua, ama kwa uchanga, ama kwa idiots, ama kwa sababu fulani fulani ambazo anazijua yeye mwenyewe. Usilaumu. Ninaomba niendelee baada ya kukuweka sawa hapo. Mwambie mwenzako usilaumu ofisi ya rais wala usilaumu jeshi la polisi, ila yule kiumbe. Sasa kwa hiyo nikasema mimi sina tatizo, twendeni nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu mkikuta hata sigara imedondoka mahali, andikeni madawa ya kulevya. Mkikuta chochote nyumbani kwangu hakuna anayekunywa. Usiku huo tukaondoka mpaka kwenda nyumbani. Na wahurumia sana hawa polisi kwa sababu wanafanyishwa kazi ambayo ya bure tu. Polisi nao wanateswa kama tunavyoteswa sisi. Unanielewa eh? Kwa sababu polisi kama umeambiwa kasachi nyumba ya mtu yule, alafu yule anayekwambia anajua kabisa hamna kitu ndani. Tukaenda mpaka nyumbani kwangu. Nyumba yangu hiyo ina ghorofa 3. Polisi wakaanza kusachi kuanzia, watu wote wakapala, wakatoka nje, wakaanza kusachi kuanzia juu ya jengo. Moja moja, karatasi kwa karatasi. Hebu jaribu kuwaza, ghorofa 3, karatasi kwa karatasi, draw kwa draw, na mimi nawaongoza. Mkikosa kitu niambieni. Walisachi polisi kwa uaminifu, kwa uaminifu wote. Polisi na wale watu wengine waliokuwa nao wakasema sisi tunataka kuhakikisha ukweli. Tunasachi kwa uwazi na kwa uaminifu wote. Tukaenda na wao na wakasema tuite na majirani ambao hawatujui sisi polisi na hawamjui Gwajima. Wakatoka pale wakaita watu majirani, ingia mle ndani. Nikasema mimi search. Biblia inasema wana amani nyingi waipendayo sheria ya Bwana. Kama unajua, kama una kitu utajitahidi kuficha ficha. Lakini sina kitu. Ndio maana huwa nawaambia watu mimi nipeleleze mimi mpaka uchoke. Ukipeleleza ukagundua sina kitu utaondoka. Kwa hiyo wakaanza kusearch. Hebu waza, wamesearch muda wote, masaa yote mpaka saa 8:30 usiku. Wanamaliza kusearch mpaka pale chini hamna kitu. Na nikawaambia kwa sababu mmesha search, muandike sasa kwamba hamjapata kitu. Kwa hiyo wakaandika waraka sasa kwamba tunachotafuta hatujapata, wakaandika pale seizure certificate. Ninayo hapa. Ninayo copy hapa. Wakaandika na wakanipa copy. Walikuwa genuine. Ndio maana nasema usiwalaumu jeshi la polisi, walifanya kazi yao vizuri. Wakaandika hamna kitu. Vile vitu walivyokuta mle ndani vile vya kawaida tu ambavyo mtu anakuwa navyo, hati za helikopta, hati za ndege ambazo sisi tuna ndege, sio siri. Unaelewa? Na hatutakuwa nazo hizo tu, tutakuwa nazo nyingi zijazo, nyingi zaidi. Na tutasaidia watu wengine wanaotaka kusoma shule ya ndege, watasoma. Kama nilivyosema, kumpeleka rubani mmoja ni fedha nyingi sana. Mimi nimepeleka, nimewalipia. Mtu sio ndugu yangu, nampeleka ili asome awe instructor, baadaye tufungue chuo cha watu kujifunza kuendesha. Samahani kwa nitakao wagusa, marubani wengi hapa ni Wahindi, Waarabu ndio marubani. Kwa nini? Watoto wetu wa kawaida hawawezi kuafford kulipa milioni 200 ya rubani. Kwa hiyo unakuta wale marubani au wanaofanya kwenye aviation ni wale ambao baba yake alikuwa rubani au Mhindi au Mwarabu au nani. Lakini Wajaruo wenzetu hao hawawezi kuafford.
Mimi nikasema nataka tulete ndege, tuanze kufundisha chuo, tufike level baadaye ya chuo kikuu, tufundishe watu kuruka, ziwepo ndege Tanzania, tukomboe nchi yetu. Rais amesema kwamba sasa hivi anaingia kwenye viwanda, tumsaidie Mheshimiwa Rais. Na hii nia mimi ninayo na hakuna wa kunizuia kwa sababu ni nia ya Mungu na itakuwa kama inavyotakiwa kuwa. Unaona? Kwa hiyo wakasechi mpaka mwisho, hawakupata chochote. Kutoka pale sasa ikabidi turudi sasa. Kumbuka nimetoka hapa, tumeachana hapa saa 6, tukarudi mpaka tena polisi makao makuu usiku. Tumefika polisi makao makuu kuanza tena mahojiano mbalimbali, kwamba labda Gwajima una hela nyingi sana. Mimi nikasema nendeni kwenye akaunti zote. Akaunti ya kwangu kama Gwajima hii hapa na hii hapa na hii hapa, piteni zote mkague hela hizo mnazoziona ni nyingi kiasi hicho. Je, ni nyingi kiasi cha kuzidi activities za Gwajima au ni kiasi gani? Lakini nikawa nawaambia kwa mfano, mimi ni daktari wa philosophy. Mimi sio kama wale. Mimi sio kama wale. Mimi ni mwandishi wa vitabu, nyie mnajua. Nimeandika vitabu vya kuandika vitabu, jumla ya kopi sasa hivi zinafika almost 38, tunaelekea 40. Vitabu. Kitabu kimoja, kitabu cha kwanza, kitabu cha pili, kitabu cha tatu, 37 vinaelekea 40. Nani anaweza kuandika vitabu 37? Ukimuuliza mtabu kaandika vitabu vingapi, Mwalimu Nyerere kaandika sijui 4 au 5 maisha yake yote. Mimi sasa hivi nimeandika 37. Silali, nafanya kazi. Alafu mtu mmoja tu amekaa kwenye kiti chake hapo na hajui chochote, anakurupuka tu bila kujua anachofanya. Nikamwambia vitabu vyenyewe vyote viko hapa, nyinyi mnajua. Kitabu kimoja kwa mfano, Jinsi ya Kufufua Wafu, kina peji kama 150, 160 hivi. Vitabu hivyo kimoja kinauzwa shilingi 10,000 kimoja. Sasa kwa kawaida nikiprinti huwa na printi vitabu 2,000. Hebu jaribu kuwaza, kama kitabu kimoja kinauzwa 10,000, halafu nimeprinti vitabu 2,000, vikiuzwa vyote 2,000, ile kopi moja ni milioni 20. Unaniona, ni milioni 20. Stoko tu tulionayo ya vitabu ikiuzwa sasa hivi, ikiuzwa kesho, iliyopo ni milioni 700 na sehemu. Iliyopo yani ikiuzwa kesho. Na wanunuaji wa vitabu ni Tanzania nzima. Sasa mimi utaniulizaje napata wapi fedha? Utaniulizaje? Utaniulizaje? Mbali na kuwa mimi ni lecturer na natembea nalipwa hela. Mbali na kwamba nina marafiki wa Ufufuo na Uzima hapa. Hapa tuko zaidi ya watu 70,000. Hebu sikiliza, zaidi ya watu 70,000. Nyie mliopo hapa zaidi ya watu 70,000. Kila mtu mmoja akisema hivi nitoe shilingi 1,000 moja, ni milioni 70 tayari. Na ni 1,000 moja. Wakisema watoe 10,000 10,000 ni bilioni 7 tayari. Wakisema watoe 100,000 moja ni trilioni 7 tayari. Utaniulizaje mimi napata wapi hela? Nakupa hizo kama assumption. Yaani nakupa kama mawazo ili apate mtu wazo. Kwa hiyo sasa watu hao tena wakaingia sasa kusaka kwenye hizo accounts zetu. Wamesaka kwenye accounts zetu wakakuta hamna kitu. Kuna yale mambo ya kawaida tu ambayo kila mtu anatakiwa kuwa nayo, hamna kitu. Unaelewa sasa? Hamna kitu. Labda ni money laundering au ni nini, hamna kitu, hawajapata. Hawajapata. Kwa hiyo wakakosa kabisa. Imeisha. Kwa hiyo nataka unisikilize jambo moja kubwa sana. Baada ya kuwa sasa imekosekana, madawa hayapo, nyumbani hakuna, kwenye vipimo vyao hamna. Sasa nini kinachofuata? Mlishasema tayari, ulishasema tayari kwamba Gwajima ni mmoja wa wale watu. Kinachofuata ni nini? Utafanyaje? Utazungukaje nchi nzima na dunia yote kuambia kwamba nimekosea, hakuwa yeye? Utafanyaje? Lile jina la Gwajima ambalo nimelijenga kwa miaka 29 mfululizo kwa machozi na taabu, utalioshaje? Utafanyaje? Utafanyaje? Sasa ninaomba unisikilize kwa makini sana. Kwa hiyo wamepitia, watu wa polisi wamefanya kwa uaminifu. Wamepitia vipimo, Wamepitia money laundering kwa kuangalia tuna fedha shingapi, wamepitia kila mahali, hawajaona jambo wala tatizo. Ndiyo hiyo jana sasa jioni, of course jana ilikuwa Jumamosi. Mle ndani nilikuwa mimi kwenye chumba changu na Manji wawili. Mimi na Manji wawili. Sijajua kwa nini mimi na Manji ndio tulikuwa walengwa. Lakini na mimi nikajisikia vizuri. Hivi kumbe na mimi nina fedha mpaka nawekwa mahala fulani kwa ajili ya jambo fulani. Lakini nataka nikwambie jambo moja. Mle ndani siku ya kwanza wakaja wengine, wote wenzangu walikuwa Waarabu na Wahindi. Wote. Mle ndani kwenye chumba chetu wako watu 8 wale matop, wafanya biashara top. Mmoja Yusufu Manji, ambaye Yusufu Manji kampuni zake ana kampuni zaidi ya 23. Halafu ameajiri watu zaidi ya 5,000. Sasa mtu wa namna hiyo sitaki nimtetee, lakini mtu wa namna hiyo ambaye ana kampuni kama hizo zote, ameajiri wa Tanzania zaidi ya 5,000 kupitia makampuni yake, watu wanakula. Mtu wa namna hiyo sitaki niseme kwamba anauza au hauzi, lakini mtu wa namna hiyo umeshindwaje mtu kama huyo kumpelekea summons, kumuita? Ni kiongozi wa Yanga, wa society ambayo ni kubwa sana ya wananchi. Badala ya watu kwenda mitaani na kufanya uhalifu, wanapojihusisha na michezo watu wanatulia. Umeshindwaje mtu wa namna hiyo anayetengeneza ajira ya watu 5,000 Tanzania kumpelekea tu summons, njoo tukuhoji, ikigundulika tukuchukulie hatua. Lakini kwa sababu yule mtu hakuwa na nia sawa, mkuu wa mkoa hakuwa na nia nzuri hata juu ya Manji, hakuwa na nia nzuri. Mimi nimesema hivi, watu wengine hawawezi wakasema, lakini mimi sasa nitakuwa mtetezi wa kila mtu, awe Muislamu, awe Mkristo, awe Budha, awe Baniani. Nitasema wengine wote wale walikuwa ni Waarabu na wote ni Waislamu. Nilikuwemo mimi tu Mkristo peke yangu, wote ni Waarabu na wote Waislamu. Mmoja ni mkurugenzi mkuu na mmiliki wa petrol station za GBP, na mwingine ni Mwarabu mmoja na yeye ni mnunuzi wa dhahabu, na mwingine ni mmiliki wa GBP. Wote matajiri wale, ambao wote wale angalau mimi basi nimeenda kupimwa, wenyewe wamebebwa mzobe mzobe, wako pale mpaka leo. Kwa nini? Makonda hawapendi, hawana mtetezi, hawana mtu wa kuwazungumzia. Mimi sisemi hawafanyi, lakini kwa nini na wao wasipelekwe kupigwa kama nilivyopelekwa mimi? Kwa nini na wao wasipelekwe kusachiwa kama nilivyosachiwa mimi? Kwa nini na wao kweli usigundulike mapema wakatoka pale walipo? Shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Hawa watu wa Tanzania ambao wana haki ya kuwa huru katika taifa lao huru, wana haki ya kutetewa na rais waliomchagua wenyewe, kwa nini waanze kuteseka kwa sababu ambazo zinaweza kuzuilika? Kwa hiyo wamo mle, nimewaacha mle. Bahati mbaya sana nikasikitishwa sana na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Ile siku ya tarehe 9 akasema kwamba unajua biashara ya madawa ya kulevya ni kubwa sana, kwa hiyo mkuu wa mkoa lazima apewe ulinzi na hivi na hivi. Nikasema moyoni mwangu, umechemka shehe wangu. Kwa nini? Kwa nini madawa ya kulevya mimi nashindana nayo? Mimi pekee ndio askofu hapa Dar es Salaam niliamua kutrain polisi jamii. Polisi jamii pale kawe watu 400 na kitu, na kamanda Silo akaja kufunga mafunzo. Mimi ndio nimepambana practically. Lakini wewe shehe unawaona kabisa watu ni kweli wanakamatwa. Mimi sikatai. Lakini kwa sababu mtu ana nia mbaya, kama mimi nilikuwa sina, unaaminije wale na wao wanayo? Kama mimi na mimi nilikamatwa kama wao, nimegundulika sina, sikuwa nayo, naaminije wale wanayo? Naaminije wale hawaonewi? Sisemi kila mtu anaonewa, lakini lazima hatua zifuatwe. Nikasema mimi wale wote Waislamu wale. Lakini nikamsikia shehe wa mkoa anasema mheshimiwa mkuu wa mkoa apewe ulinzi kwa sababu vita ya madawa ya kulevya ni kubwa. Nasema shehe, hawa Waislamu wenzako hawana mtetezi, wewe ndio kiongozi wao. Badala ya kuwatetea, sio kwamba uwatetee hawana madawa, uwatetee kwamba taratibu za kuwakamata, taratibu za kuwatangaza zifuatwe, isiwe ni hovyo hovyo namna hiyo. Wewe unalala na huyo swahiba wako mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuumiza watu. Amekupa nini? Mmekula nini naye? Mna mpango gani naye? Nikamshangaa. Nikasema kiongozi wa dini naye kachemka. Badala ya kuwatetea. Simaanishi kwamba vita ya madawa ya kulevya isitishwe. Hapana. Iendelee kuwepo.
Lakini taratibu zifuatwe, kwa sababu tayari unapomtangaza mtu dunia nzima inajua. Dunia nzima inajua. Sasa umegundua hamna. Ndio maana mimi siku ya Alhamisi hapa nikasema kama utagundua sina utafanyaje? What are you going to do? Kwa hiyo hawa watu wote wana problems na wana matatizo makubwa. Kwa hiyo wamiliki wa petrol station hawa na wafanyabiashara wakubwa hawa Waarabu, mimi nilikuwa peke yangu. Na sasa utajuaje na wao hawajaonewa? Utajuaje na wao wamesingiziwa? Lakini pia jambo lingine, tulipokuwa sisi hapo tumewekwa pembeni petu kuna mapolisi. Mapolisi na wao kwa kusakiziwa na Makonda vile vile, na wao wamekamatwa wamewekwa mle ndani. Wengi wana familia zao. Polisi hao nao waona hawa. Na wao Makonda hawapendi kwa sababu za kwake binafsi. Wamewekwa ndani mle wanalia. Wao ni polisi, ni sehemu ya serikali, hawana mtetezi. Hawawezi wakalalamika, wamejikunyata mahali hapo. Hawana msaada, hata wao nawasemea. Nasema hivi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, mimi nakata rufaa kwako kwa niaba ya hawa mapolisi ambao nao wamewekwa ndani. Wiki ya pili sasa hivi imeundwa tume na Makonda eti ya kuwachunguza hawa mapolisi. Wewe kesi ya ngedere, alafu nyani ndio aunde tume. Tume hii itakuwaje? Narudia tena, kesi ya ngedere inahusu mahindi, alafu nyani ndiye aunde tume. Nyani atasema kwamba bwana, huyu mtu aliyeibiwa mahindi apewe mbegu ili apande mahindi tuje tule tena baadaye. Unaona, hawa polisi wamo ndani maskini. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba, kama ambavyo mimi nilikuwa nimeathirika kwa sababu ya matamshi ya Makonda, kuna polisi wao hawawezi wakasema. Wakisema wao itaonekana uasi, kwa sababu ni polisi, wanatakiwa watii mamlaka. Wamo wiki ya pili sasa hivi kwa sababu ya maneno ya Makonda. Kama mimi imekuwa sio, unaaminije hao polisi ndio? Unaaminije wao ni ndio? Wamo mle ndani na familia zao na watoto wao na shughuli zao zimekwama na wamesimamishwa kazi sasa hivi kupisha uchunguzi. Mimi nataka kusema kwamba ndio maana nikasema mtu asilaumu jeshi la polisi, kwa sababu polisi na wao pia wamekuwa victim wa hiyo kitu, wa huyo kiumbe, na wao wamekuwa victim vile vile, wanahangaika na wanateseka. Jambo lingine ambalo ni la muhimu kweli, watu hawa sasa kwa sasa hivi wanamwogopa Makonda, kwa sababu kila mtu akifurukuta wanaambiwa nyamaza utatajwa, nyamaza utatajwa. Ndio maana unasikia waziri wa mambo ya ndani hawezi kuongea, unasikia DCI hawezi kuongea, unasikia hawezi kuongea. Kwa nini? Kwa sababu ya Makonda syndrome. Makonda syndrome maana yake amefanikiwa kuparalyze, amefanikiwa kuparalyze machinery zingine. Simaanishi kwamba issue ya madawa ya kulevya isiendelee. Nampongeza Mheshimiwa Rais, angalau ameamua kuteua mkurugenzi husika. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Usifikiri Mheshimiwa Rais haoni. Bahati nzuri tuna rais ambaye akiona anachukua hatua. Tuna rais ambaye akiona anachukua hatua. Na ndio maana mimi sina wasiwasi. Watu wataniuliza unampeleka mahakamani Makonda? Mimi nasema nikimpeleka mahakamani Makonda, kwa sababu Makonda ni mteule wa rais, mimi nitakuwa nimepeleka mahakamani serikali ya rais. Na huyu rais mimi bado nina imani naye. Nitakachofanya namshtaki Makonda kwa rais aliyemteua, ili rais achukue mkondo amshughulikie yeye mwenyewe. Alafu cha pili, mimi najua cha kufanya. Unaelewa? Mimi najua cha kufanya. Yesu alipopita mahali akamkuta mtu mmoja ana mapepo 2000. Mnamfahamu vizuri. Yesu akaambia yale mapepo toka. Yale mapepo yakamuuliza Yesu, turuhusu tuende kwa wale nguruwe. Mapepo yale yakamwambia Yesu, turuhusu tuende wapi? Kwa wale nguruwe. Yesu akayambia, nendeni kwa nguruwe. Sasa hivi sisi mapepo yatakapouliza, yatakaposema, Sikilize bwana. Mapepo yatakapouliza, yatakaposema tunaomba tuwaingie nguruwe hao, usiyaruhusu. Yaambie hivi, kuna mahala pazuri pa kuingia kuliko nguruwe. Mapepo yaambie nguruwe ni nyama. Kuna mahala ambapo uyapeleke yakaingie. Kwa hiyo kila mtu kuanzia leo uwe unayapeleka yaingie pale. Kwa hiyo mapepo yale yakikwambia, yawe ni Makata au Subiani au Maimuna au nini, yakikuuliza twende wapi, twende wapi, yaambie nenda kwa adui wa kanisa. Anyway, kwa hiyo kwa ufupi nina ushauri wa mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nasema jeshi la polisi wamo ndani mle, ambao na wao vile vile wamesingiziwa tu. Yaani ni mtu kasema, kwa kawaida, hebu nikwambie kwa mfano Yesu, kila mwenye akili ajue. Kwa mfano, niseme kwa mfano, hata kama kweli hawa watu wanashughulika madawa ya kulevya, nikwambie hata kama ni kweli, tuseme basi ni kweli, wale watu umewaita kwenye television waje Ijumaa wanione kwa sababu wanashughulika na madawa ya kulevya, si ndio eh? Umewaita hivyo. Ukiwaita hivyo alafu wana madawa ya kulevya nyumbani, wataendelea kuyatunza nyumbani? Hebu utumie akili kwamba umewaita kwenye television kwamba fulani na fulani wana madawa ya kulevya, sasa Ijumaa waje wanione. Wanakaa Jumatano wapo, Alhamisi wapo, eti madawa ya kulevya wameacha ndani, alafu wanakwenda kituo cha polisi wameacha ndani, tunakwenda kumuona mheshimiwa mkuu wa mkoa. Madawa yatakuwa yamo ndani? Ninakuonyesha kwamba juhudi hizi za mkuu wa mkoa sio za madawa. Juhudi hizi ni kwa kuchafua majina ya baadhi ya watu kwa ajili ya shughuli zake. Unanielewa eh? Ila mimi ni kama mbegu. Kwenye mambo, kwenye vitu ambavyo usijaribu kuvizika ni mbegu. Ukinizika, ukanifukia na udongo, mimi ni mbegu. Baada ya mwaka mzima utakuta mti na matunda yake yamekaa pale. Kwa hiyo nitoe ushauri sasa kadha wa kadha. Kwanza, namba moja, nampongeza Mheshimiwa Rais sana kwa juhudi za watu wa ofisi yake kufuatilia ukweli na uhakika wa mambo haya, na wamefika mahala walipofika. Nampongeza sana. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais asiache kuamini vijana. Mheshimiwa Rais asiache kuamini vijana kwa sababu ya kijana mmoja aliyeharibu. Isiwe sasa vijana wote ambao wana nafasi ya kuteuliwa kwenye nafasi hawaaminiwi tena kwa sababu ya kijana mmoja. Mheshimiwa Rais, usiache kuamini vijana. Huyo aliyeharibu ameharibu yeye na akili yake na mbinu zake na mambo yake. Lakini kuna vijana wengine katika taifa hili ambao ni wazuri, wanaweza kufanya vizuri. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, ninakuomba sana. Kuna wale watu wengine ambao nilikuwa nao ambao ni wafanyabiashara na ni watu ambao nao wamekamatwa kama mimi nilivyokamatwa, wametangazwa kama mimi nilivyotangazwa, na bado nimewaacha ndani. Nilitoka pale mimi tu na mtu mwingine na watu wawili, wengine nimewaacha pale ndani. Mheshimiwa Rais, naomba uangalie macho ya watu hao kwa huruma. Inawezekana na wao ni kama mimi, basi na wao wapeleke wakapimwe kama nilivyopimwa mimi. Na wao kama wamekosa basi wapeleke mahakamani badala ya kukaa kwenye giza chini kule. Mheshimiwa Rais, nakuomba, hawa ni watu wako, wameonewa na mtu aliye chini yako. Mimi kwa niaba yao ninakata rufaa kwako. Naomba uwahurumie, naomba ufuatilie kwa makini sana na wao watoke pale. Na kama kweli wamefanya, uchunguzi ufanyike, wapelekwe mahakamani na sheria ichukue mkondo wake. Naomba sana. Jambo lingine, kama nilivyosema, nawaombea hao polisi, kwa sababu Wao ni sehemu ya serikali, hawezi kulalamika. Naombea wa polisi waangalie kwa macho ya huruma kwamba huyu huyu aliyenisingizia mimi na imeonekana sio, ndio huyo huyo aliyewasingizia polisi. Je, haiwezi kuwa na wao sio? Kama kuna uchunguzi basi waende nyumbani, kwa sababu ni waajiriwa wa jeshi la polisi. Watakimbia wapi? Uchunguzi uendelee pole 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 na iende vizuri. Ushauri mwingine, Mheshimiwa Rais, vita juu ya madawa ya kulevya isiache, iendelee. Lakini ile approach aliyotumia Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kosa. Ile approach, ile namna, unajua unaweza kuwa na sababu nzuri ukatumia njia mbaya, utapata matokeo mabaya. A good objective with the wrong method, it will bring wrong results. Sasa hivi nia yake ilikuwa nzuri, lakini hapa katikati ameingiza mambo yake na shughuli zake binafsi kwa ajili ya wafanyabiashara wa kwake. Inaleta matokeo mabaya. Kwa hiyo vita juu ya madawa ya kulevya iendelee, lakini njia hii iliyotumiwa na mkuu wa mkoa ni wrong. Hebu waza kama alivyotutaja sisi wa Dar es Salaam, wakuu wa mikoa wote, mikoa sio 25, kila mtu kule mkoani ataje watu. Kila mtu kule mkoani ataje watu, watu wote watajwe. Kwa kutajwa tu nani atabaki? Yaani chuki dhidi ya rais na serikali yake itakuwa kubwa kwa sababu ya watu wasiotumia walichopewa na Mungu vizuri. Kwa hiyo, na ndio maana nimesema mtu yeyote wa kwetu au wa kwangu, niongee na maaskofu wote wa makanisa yote, usiwe na chuki juu ya Mheshimiwa Rais kwa sababu ya jambo langu. Ni kwa sababu aliyefanya si Mheshimiwa Rais. Rais alipokuwa anasema na support madawa ya kulevya, hakuwa anamaanisha kwamba anza kuwatangaza watu na kuwaharibia majina. Ni akili zake tu huyu dogo. Kweli akili yake tu. Kuna mambo mengine huwezi kupewa na darasa. Kuna vitu vingine kwenye maisha elimu haiwezi kukupa, utapewa ukiwa na umri wa kutosha. Kuna mambo mengine utapewa kwa kusikiliza, lakini kuna mambo mengine ni tatizo la mtu. Na mwisho, jambo ambalo ni muhimu kwangu, Jumatatu mimi kesho narudi tena polisi, nikawaone wale niliowaacha. Ndio, nikawaone wale niliowaacha. Jumatatu kesho mimi nakwenda tena, saa 3 nitakwenda nikawaone wale niliowaacha. Nimegundua Mheshimiwa Rais anahitaji msaada wangu. Narudia tena, kwa sababu ili kweli ipatikane lazima awepo mtu wa kusema kweli. Mikono ya Mheshimiwa Rais iko mbali, inawezekana hapa katikati kuna watu wanatenda mambo ili Mheshimiwa Rais aonekane hafanyi kazi. Sasa mimi nakwambia kuanzia leo officially, na watu wa Ufufuo na Uzima officially, rasmi, tunaingia kwenye combat ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa nguvu zetu zote. Kila mahali, mtu yeyote, mahala popote, ukigundua kuna jambo la uongo linafanywa na kiongozi aliye chini ya serikali hapa, nijulishe mimi. Ukinijulisha mimi nitafuatilia mpaka Mheshimiwa Rais, yani sauti yangu itapenya mageti yote mpaka imfikie Mheshimiwa Rais alipo, na atatenda kwa jina la Yesu. Hilo jambo la muhimu sana, na ni vizuri watu wote wawe watulivu, usifanye fujo, usifanye vurugu. Asipatikane mtu wa kufanya fujo kwa sababu baba yako ameonewa. Ukifanya fujo na wewe unakuwa sehemu ya uovu. You can't justify violence when you're looking for justice. Ndani ya fujo huwa hakuna haki, kwa sababu kuna watu wengine wataumia pia. Watu wote wawe watulivu. Ofisi ya rais na watu wa rais wanafuatilia jambo hili kwa makini na kwa uhakika. Nilikwambia mimi kwamba hata kabla Gwajima hajatajwa au fulani hajatajwa, rais ana vyombo, ana instruments zenye uwezo wa kujua vitu vyote, anajua vyote. Kama ni feki anajua ni feki, lakini kwa sababu ni mtu mzima anatulia tu kwanza aangalie huyu anafanya kwa makusudi gani. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Hakuna haki ya mwenye haki itakayopotea, lakini kila muovu atakufa kwa uovu wake mwenyewe na kila atendaye haki ataishi. Kwa hiyo mimi nitarudi tena Jumatatu saa 3 kamili. Nitarudi Jumatatu saa 3 kamili niwaone na wale walioachwa niwaambie, bwana certificate yangu hii hapa, sina kitu. Na watu wote kwa pamoja na kwa umoja tumsaidie Mheshimiwa Rais.
Unaweza kuona mimi kwa nini siongei kwa uchungu? Nimetangazwa Tanzania nzima, najua ni saa ya kupigana sasa. Najua ile saa ya kukomboa nchi yetu dhidi ya waovu ndio imefika sasa. Lakini safari hii tutafanya kuikomboa nchi yetu kwa kutumia mkono wa Mheshimiwa Rais. Kwa sababu rais wetu anasema, akizungumza amezungumza. Rais wetu ni kumsaidia apate ukweli. Tumsaidieni apate nini? Ukweli. Na tusimame naye. Jambo la mwisho, Makonda kama ataendelea kuwa mkuu wa mkoa, mimi sikubali. Mimi sikubali. Mimi sikubali. Nasema hiyo wazi. Makonda, wewe jaribu kuwaza maelfu ya watu hapa tu 70,000. Nikiwaambia sasa hivi bwana kamtafuteni Makonda, amewasababishia baba yenu matatizo, Makonda atakuwepo? Lakini mkifanya hivyo mtavunja sheria. Hamwezi kutetea haki kwa kuvunja sheria. Msifanye hivyo. Narudia tena, mtu asitafute kumfanyia mabaya Makonda. Mnanisikia watu wa Ufufuo na Uzima? Mtu, askofu au mchungaji asimtafutie mabaya Makonda. Makonda ana mwajiri wake ambaye ni Mheshimiwa Rais. Sisi tumwambie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais is a man of wisdom, is a man of understanding, is a man of decision. Mheshimiwa Rais ana washauri wake, na tukimshauri Mheshimiwa Rais asipotekeleza hatukasiriki. Kazi ya mshauri, unashauri, yule unayemshauri unaacha anafanya mwenyewe, akifanya au asifanye ni hekima yake. Lakini mwacheni Makonda, inawezekana hafai kwenye kazi ya mkuu wa mkoa, lakini anafaa kwenye shughuli zingine. Narudia tena, sio kwamba Makonda hafai 100%. Anaweza kuwa anafaa labda apelekwe CCP awe polisi. Unanielewa eh? Anaweza kuwa anafaa kwenye eneo fulani. Kwa sababu amefanya haya tusiseme hafai kabisa, hapana. Lakini hafai kwenye shughuli ya utawala. Lakini Makonda ana uzuri fulani, ana maamuzi na ana uthubutu. Sasa mtu mwenye maamuzi na uthubutu akithubutu jambo baya inakuwa mbaya kwa watu. Kwa hiyo mimi sitakubali. Sitakubali, na watu wengine wote sitakubali, na maaskofu na nyie msikubali, na wachungaji na nyie msikubali, na mashehe na nyie msikubali, na maimamu na nyie msikubali, na watu wa Yanga na nyie msikubali, na watu wote wa mkoa. Atakuwaje na wasiwasi wa kupoteza mkuu wa mkoa wakati aliyekuchagua kuwa mkoa ni rais? Ina maana anataka kutaja nini juu ya rais? Kama amefanikiwa kutaja juu ya waziri mkuu, ametaja juu ya kamanda Sirro, anataka kutaja nini? Mheshimiwa Rais, Makonda ni kombola ambalo halijaelekezwa mahala pa kutua, linaweza kutua mahala popote. Kwa Kiingereza ningesema hivi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, he is unguided missile. Yaani ni kombola ambalo halijaelekezwa pa kutua. Liko tu, yani linaweza kutua hata chumbani kwa mtu. Sasa kombola la namna hiyo ambalo halijui pa kutua ni hatari. Ni hatari. Kwa hiyo mimi nakataa kwa sababu ya woga ule. Amemsema waziri mkuu public. Amemsema kamanda public. Ameparalyze watu public. Amewataja watu public. Sasa na amesema kwamba mimi bwana siogopi kupoteza ukuu wa mkoa. Atapotezaje ukuu wa mkoa? Kwa sababu ukuu wa mkoa amechaguliwa na rais. Ina maana kuna kitu gani anataka kufanya mpaka aliyemteua anaweza kumnyang'anya? Kuna kitu gani pale? Tabia za watu zinapimwa kuanzia mambo madogo madogo. Anayemtukana mjomba siku moja atamtukana baba mzazi. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais nasema tu kwamba kwa kweli Mheshimiwa Makonda, nakuomba na kushauri mtafutie shughuli nyingine ya kufanya, anafaa mahala pengine, lakini ukuu wa mkoa, shughuli ya utawala, naona mimi hataiweza tena. Sasa baba, tufanyeje? Tumesingiziwa hivyo. Baba, tufanyeje? Dunia nzima inajua sasa tuko hivyo. Kwanza ujue hatujachokoza mtu.
Kwanza ujue yametukuta tukiwa tumekaa tunalala, tumelala. Alafu mtu kakurupuka from nowhere. Tusifanye kitu. Tuwe watulivu. Tusije tukaharibu taifa. Taifa hili tunalipenda, linatubeba wote. Mambo haya yaliyosemwa haya, Mungu ni mwaminifu. Kama ni kweli tunahitaji kujitetea tufanye hivi, lakini kama si kweli, relax. Tulia. Injili ya Yesu Kristo ilianzia msalabani. Yesu Kristo mwenyewe alisingiziwa, akapelekwa mpaka mahakamani kwa Pilato, wakasema asulubiwe, akapigwa, akatemewa na mate, akasulubiwa mpaka wakamuua, na sio kumuua tu, wakamfukia. Ukifukia kweli, siku itakapofufuka haifi tena. Kwa hiyo mimi kuanzia leo nimeamua, kuanzia leo nitamsaidia Mheshimiwa Rais kwa nguvu zangu zote. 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 Nanisikia eh? Zote. Umenielewa eh? Tamsaidia Mheshimiwa Rais kwa nguvu zangu zote. Kwa nguvu zangu, kwa nguvu zangu, kwa nguvu zangu zote. Na watu wote wajue hivyo. Ninarudia tena. Nimesema kuhusu mkuu wa mkoa, mimi sikubali. Nataka hilo lifafanuliwe vizuri. Watu wasije wakapeleka ujumbe mbaya, sikubali. Kwa maana hii, huyo huyo ambaye mimi amenitangaza nina dawa, huyo huyo ambaye mimi amenisema kwenye media nina dawa afu kaprove sina, leo huyo huyo tena ataniita mimi kwake, nataka nikuone, nitamwaminije? Unanielewa sasa? Nitamwaminije ambaye amekutangaza? Makonda ana namba yangu ya simu. Makonda huwa namtumia message. Simu yangu nikikuonyesha kuna message za Makonda, namtumia na wasiliana naye. Huyo ambaye hakuniambia mimi nikaonana na yeye kwenye simu, ametangaza niharibikiwe jina, na aliyoyatangaza yamegundulika kuwa uongo, kesho akiniita niende. Unaelewa eh? Hiyo ndiyo sababu nasema mimi simkubali. Unanisikia eh? Simaanishi kwamba mamlaka aliyopewa na rais ya kuwa mkuu wa mkoa ni batili. Mamlaka ambayo amepewa na rais ya kuwa mkuu wa mkoa ni mamlaka sahihi, ila ameitumia vibaya. Na kwa sababu hiyo yeye kama yeye sio mamlaka yake, mimi simkubali. Narudia tena, yeye kama yeye Paulo Makonda, yule mtu aliyesoma chuo cha ushirika Moshi, mimi simkubali. Simkubali. Wangapi wanakumbuka Paul Makonda alipokuja kanisani kwetu? Mikono juu. Weka mikono yako juu. Kama alijua ufufuo na uzima tunauza, mbona hakutuambia siku hiyo? Tukampa microphone akaongea, akazungumza, akamaliza. Imekuwaje leo? Kwa hiyo mimi nataka nimalizie hapo. Lakini sasa mimi nimeamua kulivalia njuga swala kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo utaniona kila sehemu nipo. Kila sehemu nipo kutetea watu. Iwe ni kwenye television, iwe ni kwenye gazeti, iwe ni mahala popote, kutetea watu ili kazi ya Mheshimiwa Rais iwe rahisi. Na bahati mbaya sina cheo cha kiserikali, lakini light ningekipata cheo cha kiserikali, ningetengeneza watu waongo ndani ya system ya rais. Lakini nina cheo cha serikali ya mbinguni ya Yesu Kristo, ambayo ni kubwa kuliko serikali za duniani. Hivi unajua Mheshimiwa Rais ni mtumishi wa Mungu kama sisi. Biblia inasema hivi, heshimuni mamlaka zote zilizowekwa na Mungu, kwa sababu hakuna mamlaka iliyopo isipokuwa imetoka kwa nini? Kwa Mungu. Maana yake Mheshimiwa Rais na utawala wake ametoka kwa nani? Kwa Mungu. Mimi nikimsaidia kwa nguvu zangu zote nafanya kazi ya Mungu. Na kuanzia sasa hivi silali tena ngo, sisinzii tena ngo. Nikimsikia tu mtu anapotosha mambo ya Mheshimiwa Rais na mkongota pale pale na saa hiyo hiyo. Ninaomba sasa niishie hapo kwa haya mambo ya kiumbe huyo. Nishie neno la uzima. Watu wote waseme amen. Watu wote waseme amen. Jamani, mmenielewa eh? Wangapi wanaahidi tutamsaidia Mheshimiwa Rais? Punga mikono juu na useme amen. Hebu naomba tupige Mheshimiwa Rais na watu wake na timu yake wamelifuatilia jambo hili kuthibitisha ukweli. Naomba tusimame kwa nguvu zetu zote, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais, tumpongeze kwa kuondoa giza lililokuwepo.